Alipoingia pale hakuweza kuvumilia kwa sababu kiu cha nyumba, wivu wa nyumba ya Bwana ulikuwa uko ndani yake. Akaona ya kwamba huo wivu unastahili kuwa ndani ya watu. Watu wa Mungu hawapasi kukaa baridi baridi, wanapaswa kuwa na moto wa Mungu. Hawastahili kukaa tu vile wanavyokaa. Akasikia wivu akasema ya kwamba haistahili kuwa hivyo, ni lazima nitaleta mabadiliko, na hayo mabadiliko asubuhi ya leo yanaenda kuingia katika maisha ya mtu. Hayo mabadiliko, ubaridi ambao umekuwa katika mioyo yetu, ubaridi unaenda Yesu aweze kuingia ndani kama vile aliingia hekaluni. Alipoingia aliona mambo si ya kawaida, akaanza kushughulika. Mruhusu Yesu aingie. Akishaingia aanze kushughulika, akishughulika arudishe hali ya kawaida, ili mtu wa Mungu anapotoka katika nyumba ya Bwana atatoka akiwa na power, atatoka akiwa na nguvu, atatoka akiwa na mafuta, atatoka akiwa na ushuhuda, atatoka akiwa na neno, atatoka mtu mkavu, atatoka mtu baridi. Asubuhi ya leo wacha tukubali hiyo safari ianze sasa hivi. Uruhusu Yesu aanze kutembea ndani ya moyo wako, atazame ndani yako, aone ni vitu gani ambavyo vimekuwa vikifanyika. Kuna vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika ambavyo havistahili kufanyika katika maisha yako. Kuna vitu viliingia kwa kujua kwako ama kwa kutokujua kwako. Asubuhi ya leo unaporuhusu Yesu aingie kama vile aliingia hekaluni, ataona mambo yako, ataanza kuyashughulikia, ataanza kuleta uponyaji, ataanza kuleta ukombozi, ataanza kuleta kile ambacho hakipo katika maisha yako. Kuna watu ambao wamejaribu na haijawezekana, wameomba na wanashindwa. Shida ni nini? Wanaenda kanisani hakuna kitu kinafanyika. Kumbe kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa viliingia na wewe hauna habari, zinafanya hekalu isifanyike kuwa hekalu. Kile ambacho kilistahili kufanyika hekaluni hakifanyiki tena. Asubuhi ya leo ni siku ya kukubali kukawe na mabadiliko katika maisha yetu. Kuna vitu ambavyo Yesu anaenda kufanya, kuna meza ambazo Yesu anaenda kupindua, kuna vitabu ambao Yesu anaenda kuondoa ndani, ili kwamba hali ya kawaida iweze kulegea. Maandiko yanasema Yesu alipofanya shughuli hiyo hekaluni, maandiko yanasema wakaletwa wenye wagonjwa, wakaletwa vipofu, wakaletwa viwete, wakaponywa na Yesu. Oh, makusudi yale ya Mungu ya kwanza yakaingia. Kile ambacho kilitakikana kifanyike katika hekalu, sasa hekalu imerudi kwa position yake, imeanza kufanyika kile ambacho Bwana alitaka ifanyike. Ninaongea na mtu asubuhi ya leo, nimwambia kwamba kuna kusudi la Bwana katika maisha yako. Kuna kusudi ambalo Bwana Yesu aliweka maishani mwako, na anatazamia ya kwamba hilo kusudi liweze kufanyika. Uishi hayo maisha, uishi kile ambacho alikuita uwe, lakini akitazama anaona ya kwamba hakuna kitu kinafanyika, hakuna hatua ambayo unachukua. Leo mruhusu, mwambie ya kwamba ni kweli, ninajaribu na nguvu zangu lakini sijaweza, ninajaribu, nimejaribu, haikuwezekana. Ninakuruhusu sasa Bwana Yesu uingie ndani yangu, ulete mabadiliko yale ambayo yanahitajika, ili nifanyike chombo kile ambacho wewe ulitaka niwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba wakati hiyo hekalu ilikuwa inakaa vile ambavyo ilivyokuwa inakaa, kulikuwa kufanyike uponyaji, lakini uponyaji haukuwa unafanyika. Naongea na mtu nimwambie ya kwamba inawezekana, ya kwamba maisha yako kuna baraka ambazo Mungu anataka siingie, lakini hali ikiwa vile ilivyo haziwezi zikaingia. Ni lazima turuhusu ya kwamba Yesu afanye mabadiliko, turuhusu Yesu aingie aweze kuondoa Kile ambacho kimekaa katika maisha yetu ambacho kinazuia nguvu za Mungu kufika maishani mwetu. Kuna watu hata ukijaribu kuwaombea, nguvu za Mungu zinakataa kuingia. Kwa sababu gani? Kuna vitu ndani yao ambavyo havikubaliani na nguvu za Mungu. Leo ni uruhusu Yesu akuunganishe na nguvu za kimungu ili maisha yako yaanze kubadilika. Akiingia Yesu kunakuwa na mabadiliko. Akiingia Yesu kunakuwa na nguvu nyingine tofauti na ile nguvu ya kawaida, ile ambayo ilikukalia, ile ambayo imekutawala. Hiyo nguvu inaondoka, unakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita, unaanza mwanzo mpya, unaanza maisha mapya. Na ndio maana nimetumwa asubuhi ya leo nije niongee na mtu nimwambie ya kwamba kuna mwanzo mpya. Tunapoingia mwezi wa 8, tunapoanza mwezi huu, tuanza ukiwa wa kawaida, utaanza na nguvu mpya, utaanza na mafuta ya Bwana, utaanza na amani ya Mungu, utaanza na uponyaji, utaanza na ukombozi, utaanza na baraka ya Bwana, ili ukaweze kumaliza muda ambao umebakia wa mwaka huu. Lazima kitu kifanyike katika maisha yako. Hivyo ni wewe ufungue moyo wako. Ninapoendelea kuongea na wewe, ninajua ya kwamba kuna kazi ambayo inafanyika. Kuna mtu ambaye anafungua moyo wake sasa, anasema ya kwamba Bwana Yesu, mimi nimekuwa nikija katika nyumba hii, nimekuwa nikija na hakuna kitu ambacho kimekuwa kikifanyika katika maisha yangu. Ninaomba kukawe na mabadiliko. Ninaomba Bwana msaada unaotoka kwako leo. My Father, hata na huduma yangu Bwana, hiyo huduma iliharibika, hakuna kitu kinafanyika. Sisikii tena msukumo, moto ambao nilikuwa nao mwanzo, moto ulizima. Ninaomba uwashe moto ndani yangu tena ili niweze nikakuabudu. Ninaongea na watu wa Mungu niwaambie ya kwamba kunaenda kuwa na mwamko mpya wa kiroho, kunaenda kuwa na revival katika maisha yetu, kunaenda kuwa tena na utamu wa kuwa katika nyumba ya Mungu, kutakuwa tena na utamu wa kumwabudu Bwana, kutakuwa na utamu wa kusifu Bwana. Hatutasifu kikawaida, tutasifu kwa sababu kuna nguvu ambayo inatoka ndani, kwa sababu kuna mtu ndani yetu ambaye ni mwenye nguvu zote, ameleta mabadiliko, anatufanya tuwe vyombo vya kumpendeza yeye. Hatutaimba wimbo wa kawaida. Maandiko yanasema wakati mambo haya yalifanyika, uponyaji ukaanza kufanyika katika nyumba ya Bwana. Wakati uponyaji ulifanyika, maandiko yanasema wakaja watoto wadogo wakaanza kumsifu Bwana. Ninaongea na watu wa Mungu, niwaambie kwamba sifa zinaenda kurudi katika nyumba ya Bwana. Watu wa Mungu hawatamsifu kawaida, watamsifu na ufunuo, watamsifu Bwana na nguvu mpya. Maandiko yanasema watu walipoona hayo, kuna watu walipoona mambo hayo yakifanyika wakakasirika. Nimekuja niongee na mtu, nimwambie kwamba wewe usijali, watu watakasirika na wewe wakiona Bwana anakutumia, wakiona vile ambavyo nguvu za Mungu zinatembea katika maisha yako. Sio watu wote watafurahia, wengine watasema unajifanya, wengine watasema ni kiburi uko nacho, lakini wewe endelea, wewe ujue kwamba mimi siko hapa kupendeza mtu, nimekuja kupendeza Bwana, nimekuja kupendeza Bwana, nimekuja kupendeza Bwana. Mimi sitaki wale vile watu wanasema, nataka kusikia vile Bwana anavyosema. Fungua moyo wako asubuhi ya leo, ni kwa sababu kuna kitu ambacho Bwana anaenda kufanya. Kuna mtu ambaye aliingiliwa na vitu, nguvu za giza ziliingia katika maisha yake, hajui ni nini kilifanyika, maisha yake hayaendi vile ambavyo yanastahili kwenda. Ndio maana nimetumwa kwako asubuhi ya leo nikwambie ya kwamba kuna nguvu Bwana ambazo zitaingia ndani ya maisha yako na kitu kitabadilika. Unaenda mbio, unaenda haraka, hautachelewa njiani, hautachelewa. Kile ambacho kimekushikilia, kile ambacho kimezuia wewe usifike mahali ambapo Bwana anataka wewe ufike, hicho lazima kitaondoka, lazima kitaondoka leo. Ruhusu Yesu tu aingie, aingie, aingie. Alipoingia hekaluni hakuweza kuvumilia, hakusema ni kawaida watu wafanye ibada ya kawaida. Kilio cha Bwana ndani ya Yesu kilimfanya aanze kupigana na wale walitawala, wale walikuwa wamebadilisha kusudi la Bwana.
Mgonjwa, kazi yako ni kupelekea daktari pesa. Leo nimekuja niongee na mtu nimwambie ya kwamba kuna nguvu ambayo Bwana anaenda kuachilia, kuna marekebisho ambayo yanaenda kuingia katika mwili wako. Utatoka hapa leo na wimbo, utatoka hapa leo na baraka yako, utatoka hapa leo na uzima wako, utatoka hapa leo ukisema ni mwezi mpya huu ambao ninaanza na Bwana, ninaanza na mabadiliko katika maisha yangu kutoka hivi sasa. Maandiko yanasema ya kwamba wakati watoto walianza kuimba nyimbo za sifa, hapo ndipo revival ilianzia. Kuna mtu anaanza wimbo wa sifa, kuna mtu ataimba wimbo akisema nimemuona Bwana anapendeza, nimemuona Bwana katika maisha yangu, nimemuona Bwana katika nyumba yangu, nimemuona Bwana kwa kazi yangu, nimemuona Bwana kwa huduma yangu. Kuna mtu atabadilisha wimbo, kuna mtu anapewa wimbo leo, atatoka hapa na wimbo, atatunga wimbo akisema ya kwamba nimemuona Bwana katika hiyo afya yako, utasema nimemuona Bwana. Katika hiyo nyumba utasema nimemuona Bwana. Utaimba, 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 utampatia Bwana sifa, utampatia Bwana sifa, utampatia Bwana sifa, sifa ambazo zilikuwa zimeondolewa. Ninaongea na watu wa Mungu niwaambie ya kwamba kunaenda kuwa na uregesho. Muda si mrefu kunaenda kuwa na uregesho wa maisha ya mtu leo, katika jina la Yesu. Bwana amenituma na ujumbe kwa ajili ya maisha ya mtu leo. Kunaenda kutokea mtu hapa, ataenda mbali, atainuka, ataenda watu washangae, waulize ni nini alifanya. Na wewe utakuwa na wimbo wako unasema ni Bwana. Oi, kuna yule mtu aliimba wimbo akasema ni Bwana, ni Bwana, oh, ni Bwana maishani mwangu. Wewe utakuwa unasema ni Bwana, utakuwa unasema ni Bwana. Mtu akikuuliza unasema ni Bwana ametenda, ni Bwana amenisaidia, sio nguvu zangu, sio ile kazi ambayo nilikuwa nafanya, sio ile biashara nilikuwa ninafanya, ni Bwana amenisaidia. Wimbo wako utabadilika, wimbo wako utabadilika. Zile sifa ambazo zilikuwa zimeondoka katika kinywa chako, ilikuwa ni malalamiko, ilikuwa ni kilio, kwa sababu kuna vitu vilikuwa havikai vizuri ndani yako. Leo vikiondoka hivyo vitu, leo nakwambia kuna kitu inaenda kulegea. Ile sifa ya Bwana, ujumbe wa Bwana utawekwa ndani yako, utaongea na watu, watu watakupokea, watu watasikia habari njema zikitoka katika kinywa chako, washindwe kwamba huyu ni yule mtu ambaye tulikuwa tunamuona hapo zamani akiwa ameshindwa, huyu ni yule mtu tulimuona akiwa hajiwezi. Oh, na wewe utaimba wimbo, utasema ni Bwana amenisaidia, hapa nimefika, sio nguvu zangu, hapa nimefika, si mimi nimejisaidia, ni Bwana amenisaidia. Hivyo Yesu anapoingia hekaluni, anapotaka kuingia katika moyo wako, fungua moyo wako, mwambie ya kwamba my Father, ni mimi umetumana kwangu leo. Kuna vitu ndani yangu vinahitaji kupanguliwa, kuna meza ambazo adui amepanga, anapadilisha fedha ndani yangu, kuna njiwa zinauzwa ndani yangu. Bwana Yesu, ingia leo, uondoke hiyo takataka, huo uchafu wote leo uondoke katika maisha yako. Toka moyo wako leo, naongea na watu Mungu, niwaambie ya kwamba kuna kitu ambacho Bwana anataenda kufanya katika maisha ya mtu leo. Atatoka hapa mtu, atatoka na wimbo mpya, atatoka leo na ujumbe wake, atatoka hapa na neema nyingine, atatoka hapa na nguvu za Bwana. Hautang'ang'ana tena katika jina la Yesu. Ninaongea na mtu nimwambie kwamba huu mwezi wa 8, huu mwezi unaangalia miezi unahesabu, unasema sasa mwezi wa 9, wa 10, 11 na 12, tumebakisha kama miezi 5. Na mwezi wa 5 tunaukalia, tumebakisha miezi isiyokuwa miezi 4 peke yake. Mimi nitakuwa na nini cha kuonyesha? Ni mimi nitaambia watu nini mwaka huu? Ni kitu gani ambacho nimekifanya? Ninaongea na mbingu yako leo. Hiyo mbingu itakusikia, hiyo mbingu itafunguka kwa ajili ya maisha yako. Kile kilikuwa hakiendi vizuri kitaanza kwenda vizuri. Hiyo milango ambayo ilikuwa imefungwa, hiyo milango itafunguka katika jina la Yesu. Hiyo huduma ambayo ilikuwa imekataa, hiyo huduma itainuka tena katika jina la Yesu. Uamsho wa kiroho ndani yako, moto wa Bwana unaenda kulegea katika maisha yako.
Utampenda Bwana. Wewe ulikuwa unashindwa ya kwamba mimi nilikuwa ninapenda kwenda kwa ibada katikati ya wiki na mimi siendi tena. Nini kile kilifanyika? Kumbe kuna ubaridi ambao adui ameingiza ndani yako. Leo unapokea moto katika nyumba ya Bwana. Unatoka hapa na moto, unatoka hapa na moto, unatoka na moto kutoka hapa. Oh, utaweza kustahimili maovu yakija mbele zako, utasimama, utasimama kidete, sema Bwana amenisaidia. Utaweza kupigana na nguvu zote za dhambi, utapigana nazo, utasimama, hautakubali uvuguvugu wa kiroho ukupate tena katika jina la Yesu. Watu wa Mungu wapigie Yesu makofi mazuri. Oh my Father, naomba tu ukafungue moyo wako. Ni mimi Bwana ninatamani ya kwamba niligeuzwa mimi. Kuna vitu ambavyo viliingizwa ndani yangu. Hivi sivyo vile ambavyo uliniita nikiwa, hivi sivyo vile ambavyo ulinitaka niwe. Oh my Father, kuna nguvu ambayo ilinizidi. Leo ninaongea na watu wa Mungu, niwaambie kwamba kuna kuingilia, mbingu inaenda kuingilia ili ilete mabadiliko katika maisha yetu. Mwezi wa 8 utakuwa kama mwanzo wa mwaka kwetu, kwa sababu tunaanza na nguvu nyingine. Leo uamini Mungu, ufungue moyo wako, umwambie my Father, ni mimi, ni mimi unanena na mimi, ni mimi ninangojea kutoka kwako Bwana. Ninaomba nguvu mpya, ninaomba moto uwake ndani yangu kutoka hivi sasa. Kuna vitu ambavyo haviwezi vikastahimili moto unapowaka ndani yako, lazima zitaondoka tu, lazima zitaondoka tu. Mtu amwambie Yesu, ni mimi ninahitaji moto upya ndani yangu, nianze kusikia ile shauku ya Bwana ndani yangu. Ninatamani ni mimi Bwana, ni mimi my Father. Oh, nilitamani mimi nikafanyike chombo, oh my Father, cha maombi, lakini siombi tena. Baba, ninaomba revival. Bwana, ninaomba uamsho. Mtu amwambie Bwana, ninaomba revival tena, uniamshe kiroho tena, uniamshe kiroho tena. Mimi sitaki kukaa vile ninavyokaa. Mimi ninajua ninakaa vibaya, siombi tena, sisomi Biblia tena. Bwana, ninaomba moto wako tena, unijaze tena Bwana, na nguvu zako my Savior, nifungue Bwana. Ninataka nikutumikie, nataka Bwana nifanyike chombo cha ibada, chombo cha kukuabudu asubuhi ya leo. Asante kwa sababu ya neno lako, maana umenituma kwangu, oh my Father, kwa sababu unataka mimi nifanyike chombo cha kukuabudu, na mimi Baba ninakuahidi nitakuabudu milele, nitakuabudu milele. Ukinisaidia asubuhi ya leo, ukinifungua asubuhi ya leo, ukiniponya asubuhi ya leo, oh my Father, nitafanyika, nitafanyika, nitafanyika kile ambacho ulitamani mimi niwe. Mtu aanze kuomba sasa, akimwambia my Father, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi unanena na mimi, ni mimi Bwana unanena na mimi, nitembelee, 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 nitembelee Bwana, nitembelee, unifungue, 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 unifungue mara nyingine tena Bwana, unifungue my Father, unifungue Bwana.